Mimi ni Edward Makwaia, chifu wa himaya ya Busiya iliyoko Shinyanga.
Sambamba naye pia tunaye mgeni mwingine.
Naitwa Nicolaus Luhende, mimi ni mratibu msaidizi wa utemi huu wa Busiya.
Ni kitu gani ambacho kimekuwa kikifanyika katika himaya hii ya Busiya kwenye mambo ya kuendeleza utamaduni wetu wa Tanzania?
Kila mwaka ikifika tarehe 7 tunakuwa na hitimisho la makutano ya wanabusia, na hii inaanza tarehe 5 hivi na tarehe 6, tarehe 7 tunakuwa tumehitimisha.
Ni kitu gani ambacho kinafanya wananchi hawa wakutane?
Si tulichagua hiyo tarehe baada ya kuona zile tarehe ambazo zamani tulikuwa tunatumia zingekuwa zinaleta shida kwenye kalenda. Sasa lengo letu lilikuwa kukuza utalii wa utamaduni. Utalii wa utamaduni inabidi hata watalii wenyewe wajue tarehe gani kunakuwa na hitimisho la hili tamasha. Lingine lilikuwa ni kuleta umoja, ambalo nalo ni lengo moja ambalo tumelitimiza, kwa sababu saizi wananchi wa kwetu kule wamekuwa nao mshikamano zaidi na wanaendelea vizuri. Lingine ilikuwa ni kuleta burudani, lakini lengo kubwa zaidi ilikuwa pia katika kusaidia jamii katika mambo ya kijamii, kujenga mshikamano wa pamoja na kusaidia uchumi kikazi.
Haya ni mambo muhimu sana ambayo mnayataja, ambayo mmekuwa mkihusika nayo na ambayo kimsingi yatakwenda kufanyika tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Labda mimi nifahamu kwa nini mliona umuhimu wa kuyasisitiza hayo mambo katika jamii zetu.
Tuliona ni jambo la msingi kulifanya kwa sababu tunatambua hali ya uchifu ilikuwa imepoa kidogo kwa miaka kadhaa iliyopita, miaka 30, 20 iliyopita, na hii ilitokana na ile mamlaka na nguvu za mtemi kuondolewa mwaka 1962. Lakini tunashukuru kwa mtemi tuliye naye sasa ameweza kurudisha ile hali kwa kuwaunganisha ndugu na ile taasisi ya utemi imeweza kurudi. Sasa tuna watu wanaitwa banang'oma au wagohogoho ambao ni washauri wa mtemi, tuna watu wanaitwa wambilija ambao ni wasaidizi wa mtemi ngazi ya kata, tuna utemi ambao unaongoza kata kama 10. Kwa hiyo kila kata kuna msaidizi wa mtemi ambaye ndio tunamuita mwambilija. Chini yake kuna watu wanaitwa wanangwa, hawa pia wanamsaidia mtemi ngazi ya kitongoji. Sasa utaona ni taasisi ambayo ilikuwa imepoa kidogo, lakini sasa imerudi ikijaribu kuangalia taratibu zetu tulizokuwa nazo, mila na desturi, kuweza kuzirudisha ili basi maisha yaweze kuwa mepesi.
Katika vitu ambavyo vinakuwa vigumu sana kwa kizazi hiki ama kwa kipindi hiki ni mambo haya ya tamaduni, kuendelea kuyahamasisha katika kizazi ambacho kiko zaidi kwenye masuala ya teknolojia, masuala ya kujifunza dunia iliko huko, masuala ya kujifunza wenzetu mataifa yaliyoendelea wanafanya nini. Leo mnakuja tena kuturudisha miaka mingi iliyopita kwamba tuzidi kuzikumbatia, kuziendeleza hizi mila na tamaduni zetu. Hili mnapata ugumu kiasi gani kwa kizazi hiki kuweza kuwarithisha haya ambayo nyie mnakusudia kuyafanya?
Kusema kweli, kwa sasa watu wengi wanaona kama mambo ya utandawazi umeingia kila sehemu. Sasa ukikuta vitu kama hivi vyenyewe ni vyombo ambavyo tunatakiwa kuvitumia, lakini visibadili mwelekeo wetu tukachukua mwelekeo mbaya. Maanake vijana ndio wagumu sana kushika haya mambo, na haya mambo yalikuwa yanapotea. Kwa hiyo lazima turithishe watu wetu. Hili tamasha linasaidia sana kuonyesha watu akija pale wanabadilika mtizamo wao.
Hilo tamasha la Sanjo ya Busiya ni nini kitafanyika mwaka huu 2023? Alafu tuanze kuangalia moja moja kati ya hayo ambayo utatuambia.
Kwanza kabisa tunatimiza jadi, kuna kutoa mbegu za kwenda kulima, halafu pili tunatoa moto wa mwaka ambao huo unaenda kwenda kutumika katika nyumba zinazofuatilia jadi zetu. Lingine ambalo liloko ambalo watu wengi linawavutia pale, kuna burudani ya ngoma, kuna burudani ya michezo ya jadi, kuna mavazi ya kale yale na maonyesho ya mavazi ya kale, tiba za asilia, kuna sanaa, kuna mapishi ya kale.
Mimi nilitamani unipitishe kwenye moja moja kwamba hili linafanyika hivi kwa sababu gani. Tuanze na lile la kuendeleza masuala ya tamaduni, lengo lake hasa ni nini na linafanyika vipi? Lakini pia kuna swala la mbegu, lakini kuna masuala ya vyakula, kuna masuala ya burudani. Tuanze na moja moja kwa namna ambavyo linafanyika.
Kwa maisha ya kwetu ya kawaida ya sasa, tuna Wakristu, tuna Waislamu, tuna madhehebu mbalimbali. Lakini ukiangalia zaidi ya 50% ya Watanzania hawapo kwenye hayo makundi. Wanaweza kuitwa wapagani, lakini Hapana, wana imani zao ambazo wanazifuata. Sasa sisi katika tamasha letu tumeangalia ile idadi kubwa ya wanabusia ni watu wa aina gani, tukagundua wana imani zetu ambazo tulikuwa nazo toka zamani ambazo zinafuatwa. Sasa ukisema swala la kuombea mbegu ni kama vile tu mwanafunzi anayetaka kwenda kufanya mtihani, lazima achukue kalamu yake, achukue madaftari yake, aende kwa mchungaji au padri, naomba uniombee niweze kutumia hivi vitu vizuri nikafaulu mitihani. Kwa hiyo na sisi tunarudisha utaratibu ule ule. Watakuja wananchi kutoka maeneo mbalimbali ndani ya utemi, wakija na mbegu zao zitachanganywa pamoja, na mtemi akiwa pale ataweka mikono na kuziombea, kwa sababu kumbuke mtemi wa wakati huo wa zamani alikuwa ndio kiongozi wa imani, ndio kiongozi wa masuala ya uchumi, masuala ya kijamii na kadhalika. Kwa hiyo pamoja naye atashiriki kwenye hayo maombi ya kuziombea. Ni maombi ya kawaida, sio ushirikina. Ataombea mbegu zile, na baadaye sasa kila mwanakijiji ambaye anaamini katika hilo zoezi atachukua kipande kidogo cha hizo mbegu, ataenda kuchanganya na za kwake nyumbani kama ishara kwamba sasa na hizi zote zimebarikiwa. Na Wasukuma kama sisi kwetu huko Busiya tunaabudu Mungu huyu huyu, ila namna tunavyowasiliana ndio inakuwa tofauti, na ndio maana leo tuna Bujora ambayo imeweza kuunganisha Wakatoliki na Wasukuma katika kufanya ibada zao mbalimbali. Kwa hiyo hilo ni swala la kwenye masuala ya mbegu. Lakini kwenye moto, miaka ya nyuma tulikuwa hatuna taa za umeme. Wasukuma tulikuwa tuna utamaduni wa kuwa na moto. Moto ulikuwa uzimwi mwaka mzima. Huu moto asubuhi ndio wanaopikia chakula jikoni, lakini ikifika usiku wanakwenda kulala, si hautumiki, ila watahitaji moto kwa ajili ya kuota, kwa sababu usiku kuna baridi. Kwa hiyo walikuwa wanautoa moto jikoni, wanaupeleka nje, wanawasha kile kieneo kile sisi tunaita shikome. Watakaa wamezunguka duara pale, na ndio yale mambo ya kusema babu alituhadisia hadithi. Hadithi zilikuwa zinahadisiwa kwenye maeneo kama hayo. Kisha maliza hadithi, ule moto utatunzwa kwa kuhifadhiwa kwa kutumia kinyesi cha ng'ombe. Asubuhi moto huo unarudishwa jikoni, ndio unatumika tena kupikia. Jioni utakuja nje kukoka moto, asubuhi unarudi jikoni. Kwa hiyo mwaka mzima moto ulikuwa uzimwi. Ndio maana leo unasikia mtemi anasema tunawasha moto wa mwaka. Ilikuwa ni moto mpya kuonyesha mwaka mpya sasa wa msukumo unapoanza. Kwa hiyo hivi mtemi anavyowasha, kila mtu atachukua kipande chake cha moto na nini, tunaamini kwamba sasa moto umewaka mpya, manake tunaanza upya. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo hizi ibada zimekuwa zikifanyika kuonyesha ule utamaduni uliokuwepo kale. Sasa kijana wa kawaida anaonyeshwa hivi vitu ili aone kwamba kinachofanyika sio ubatili, sio ushirikina, sio uganga, ila ni imani ambayo ilikuwepo, ambayo yawezekana wenzetu wa nje walipokuja waliipuuza na kuleta mpya, lakini ni kitu kizuri, na asilimia kubwa ya Wanabusia, Wasukuma au Watanzania ndio wanaamini mambo kama hayo, na kwa sababu hayana ubaya tumeona tuendelee kuyadumisha.
Kwenye kipindi chetu hiki kuna kipengele cha kwanza hiki ambacho sasa tumeketi na nyie tunazungumza, kinaitwa Ashikome. Karibu tuketi Ashikome, na sisi tumeketi hapa Ashikome kwa ajili ya kuyazungumzia haya. Na msikilizaji, inawezekana ulikuwa hufahamu kabisa Ashikome hii tunaketi Ashikome kufanya nini. Jamaa yetu hapa ametoka kutueleza kwamba zamani huko miaka ya nyuma walikuwa kinakokwa kikome moto kwa nje, alafu mzee anaita familia yake, wakati mwingine hata wanakula chakula pale, lakini wakati wanakula chakula maelekezo ya namna ya shughuli zitakazofanyika kesho yanatolewa pale, lakini pia kwa namna shughuli za leo zilivyofanyika mrejesho unatolewa pale kwenye kikome. Kwa hiyo kama mtu kukanywa, kama mtu kupongezwa, anapongezwa hapo hapo kwenye kikome. Na ndio maana sisi tumeketi hapa kwa ajili ya kukufafanulia haya mambo na uone ni kitu gani kitakwenda kufanyika kwenye tamasha hili la Sanjo ya Busiya. Hili linafanyika siku ya Sabasaba katika mwezi wa 7, na ukumbuke tu kwamba limefanyika kwa miaka, huu ni mwaka wa 13 linafanyika, na lengo ni moja tu, kukukumbusha wewe Mtanzania, kukukumbusha wewe Mwanashinyanga, kukukumbusha wewe Msukuma kwamba kuna tamaduni kama hizi zilikuwepo miaka mingi iliyopita, isipokuwa hapo katikati zililegalega kidogo. Sasa uongozi mpya wa uchifu ama utemi katika eneo hili la Busiya ameona haya yana kila sababu ya kurejeshwa ili kurithisha vizazi vya sasa na vizazi vinavyokuja. Turejee kwenye tamasha hili la Busiya la mwaka 2023. Umetueleza yale ambayo yanafanyika hapo na umetufafanulia vizuri sana. Bado kuna swala la mavazi, bado kuna swala la chakula ambalo pia linatarajiwa kufanyika katika siku ya Sabasaba. Haya yakoje?
Kwa mwaka huu tumeboresha zaidi, tutakuwa na banda maalum kwa ajili ya kuonyesha chakula hiki. Miaka ya nyuma ilikuwa unaona tu alafu unapita unaondoka, wanakula wachache sana kwa sababu kilipikwa kidogo. Lakini kwa mwaka huu tunategemea kuwa na banda kubwa ambalo litakuwa na vyakula vya aina mbalimbali vya asili ya Msukuma, mfano mzubo, mboga ya mzubo, mlenda, homele, ugali wa aina mbalimbali ambao unapikwa wa mtama, wa mahindi. Kwa hiyo mambo kama haya yatakuwepo. Kwa hiyo yule ambaye anakuja asije amekula, aje na hela yake kidogo, atafika, atachangia kwa ajili ya juhudi za wakina mama kuendelea kudumisha hiki chakula, Na mila zetu, alafu atapata chakula cha kawaida kabisa pamoja na maziwa mgando bila kusahau yatakuwepo. Lakini kwenye swala la mavazi ni kampeni mpya ambayo tumekuwa nayo kwa muda miaka miwili mitatu sasa, tukijaribu kuonyesha kwamba aina ya mavazi ambayo yamekuwa yakivaliwa toka zamani ya kumstiri mwanamke, kumstiri mwanaume, kumstiri mzee, ili basi watu waweze kujua historia yetu tulikotoka, kwa sababu sasa hivi mavazi imekuwa kweli kuna shughuli, watu wanavaa vitu ambavyo huwezi kuamini, ni tamaduni za nje tunapokea na tunazidhani kwamba ndizo tunatakiwa tuishi nazo kwa sasa, lakini kumbe kuna namna unatakiwa uvae uweze kujistiri, halafu basi ukapendeza na watu wakajua unatoka wapi. Mfano mzuri tunao kwa Wamasai, wana mashuka wanavaa, ukiaona tunajua huyu ni Mmasai. Watu wa South Africa wale Wazulu na wenyewe wana namna yao wanavaa, ukimuona tunajua huyu ni South Africa. Sasa Tanzania tunahangaika leo kujua vazi la taifa kwa sababu mambo kama haya tumeona kidogo tuyaweke pembeni, lakini kumbe tukianza kuyarudisha, Msukuma akawa anavaa vazi la Kisukuma na Mchaga akavaa na Mhaya akavaa na nani akavaa, kupata vazi la kitaifa itakuwa kazi ndogo sana. Kwa hiyo sisi kama Wasukuma tunajitahidi kurudisha, kuonyesha namna gani Msukuma anavaa, ili basi ile utambulisho wake kwa jamii uweze kufahamika waziwazi.
Kwa hivyo siku ya Sabasaba kuna watu watakuwa wamevaa maalum kabisa kwa ajili ya kuonesha vazi la Msukuma kwenye tamasha hili la Busiya.
Sahihi kabisa.
Hayo ni baadhi ya yale ambayo yatafanyika katika tamasha hili la Sanjo ya Busiya Sabasaba katika mwaka huu 2023. Ndugu zangu, hapa tumeketi Ashikome, tunazungumza na Nicolaus Luhende, yeye ni msaidizi wa mtemi ama chifu anayeongoza eneo hilo la Busiya kwa sasa, lakini pia tunaye mtemi mwenyewe hapa ama Chifu Edward Makwaia ambaye ndiye chifu wa Busiya. Katika mambo ambayo yanafanyika au yatakayofanyika katika tamasha hili ni pamoja na onesho la burudani. Hili litafanyika namna gani?
Burudani zinakuwepo pale. Unajua tuna uwanja mkubwa, takriban watu 40,000 wanaweza kajaa pale, wanakuja na wala hawajai. Tumesha kupata watu namba hizo katika tamasha zetu. Ngoma zinakuwa zimesambazwa pembeni kule pembeni, manake tuko pale Ikulu pale kuna uwanja mkubwa kule Ikulu, viwanja tu vya kawaida, kila ngoma inapambana inapiga ngoma zake na nini. Sasa ngoma zinaendelea na wale wananchi wanaenda mahali, kwa mfano ngoma fulani imeshamiri sana, watakimbilia kule. Dakika zingine unakuta tena wanaondoka wanaenda kwingine, kwa sababu yule mwingine naye ameleta madoido zaidi na nini. Kwa hiyo inakuwa burudani inayopita kifani kabisa.
Ngoma hizi ni ngoma za asili ambazo zinapigwa kwa kuimba lugha ya asili.
Tunasisitiza uasilia tu basi, na tunajaribu kurudisha uasilia vile ulivyokuwa. Hatutaki kuleta mambo ambayo yameletwa na tamaduni zingine, hizo tamaduni za kigeni ambazo zimekuja mpaka zinaathiri maadili na nini. Alafu kitu kingine ni kwamba huwa tunakuwa na kauli mbiu ya kila mwaka. Sasa kwenye kauli mbiu hizi na masuala yale tunashughulikia masuala kama ya serikali. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa na mambo ya sensa, Mama Anna Makinda alikuja akatufungulia ile hadhara yetu. Kuna mambo yetu ambayo kila mwaka tunakuwa nayo kama masuala ya maadili, masuala ya mazingira, matatizo ya wananchi kuhusu maji, utalii wa utamaduni na kadhalika. Hivi vyote vinakuwa katika salamu zetu tunazozitoa kwa mwaka, na tunatoa mwelekezo kwa ndugu zetu wale wananchi wa kwetu wanavyoenda kule kwao wazingatie mambo fulani fulani na kuwapa mwelekeo wake. Vyote hivi tunafanya michezo ya asilia, tiba asilia, na kuna michezo ambayo kwa mfano mchezo wa fimbo pamoja na ngoma, wanacheza ngoma yake.
Tamasha hili unasema linahusisha takriban watu 40,000 kwa miaka hii 13 na mwaka huu 2023 mnakusudia kuwa na watu 40,000. Hawa watu 40,000 wanaokuja kwa ajili ya kutazama na kujifunza masuala ya tamaduni zetu na mila zetu, hawa wanaalikwa ama wanajua kwamba kila inapofika tarehe 7 ya mwezi wa 7 kwenye eneo hili la Busiya huwa tuna kusanyiko hili la kujifunza masuala ya tamaduni za Kitanzania?
Unajua tunapata wageni hata kutoka nje. Tunapata wageni kutoka Mwanza, wanakuja wengi, alafu wengine wametoka Morogoro, wengine wamekuja Dar es Salaam, wapi wanakuja. Lakini wale wananchi wa Busiya wenyewe wanajua hii ni shughuli yetu, kwa sababu wenyewe ndio wenye kukusanya michango kwa nafaka au ng'ombe au mbuzi, kondoo, wanaleta wenyewe, sio kwa shurti, kwa kujitolea. Wanapenda jadi yao kwa sababu hii ndio jadi iliyowalea babu zao na baba zao na wengine ndugu zao. Kwa hiyo wanakuja pale wanaleta. Sasa hii ni kitu kimoja ambacho tumefanya kizuri sana. Pamoja na kwamba tulikuwa hatutumii wafadhili, lakini kwa kwenda mbele sasa tunataka tufanye liwe endelevu zaidi kwa kutumia wafadhili. Kwa sababu gani? Kwanza, umiliki wa hili tamasha tunao, kwa sababu sisi tuna vikundi vya asilia, biashara mtu akitaka kufanya anaweza pale anakutana na watu zaidi ya 40,000. Atakosa kweli watu wateja Hawezi kukosa.
Ni maelezo tunayapata hapa kuhusiana na tamasha la Sanjo ya Busiya Sabasaba mwaka huu 2023. Watanzania wanasema mkataa kwao Sasa nyie mmepapenda kwenu na ndio maana mnayasisitiza haya mambo yaweze kufanyika kwa namna ambavyo yanafanyika.
Ni mtumwa.
Kwenye tamasha hili la Busiya mambo yatakayofanyika ni pamoja na burudani, na chifu ametoka kulielezea vizuri sana. Mimi nilitamani kufahamu Wasukuma ngoma yao maarufu sana kwenye kilimo ni bugobogobo. Hii nayo inakuwepo kwenye tamasha hili ama kuna kuwepo na ngoma nyingine nyingine, lakini bugobogobo ile haitakuwepo?
Bugobogobo itakuwepo na sisi tuna namna tunaifahamu. Tunapenda kutumia neno Isalenge kwa sababu ndio tumekuwa tukishuhudia miaka hii yote mpaka mwaka hata msimu huu uliokwisha imekuwa ikitumika katika kufanya kilimo, na utafahamu kwamba hao tu pekee ni kundi la vijana ambao kwa idadi yao wanaweza kuingia shamba moja la eka 40 wakafanya ndani ya siku moja na kumaliza. Hamna trekta, hamna plau, hamna ng'ombe, ila ni mikono tu, na wana namna yao hata ya kulima. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye maonyesho kama haya, makundi kama hayo yanakuwepo. Kwa hiyo inawezekana hata mtu akasema mimi jamani, naomba nije nione hiyo ngoma. Wanaandaliwa mara moja tu kwa sababu wanafahamu namna yao ya kulima, wanafahamu namna yao ya kuonyesha kazi zao. Inakuwa ni kazi rahisi kumuonyesha mtu kwamba kulima kwetu sio unarusha tu jembe, unaweza ukapiga jembe tatu huku kageuka upande mwingine jembe tatu kakwenda hivi. Kwa muda wanakwenda kwa kujali muda, kiasi kwamba unaweza ukaona asubuhi mpaka saa 4 wanaume wale vijana wanapiga eneo kubwa sana la shamba, kama ni palizi, kama ni kuandaa shamba. Lakini utashangaa ghafla wanawake vijana wanakuja na vyungu, wanaleta chakula. Vikundi katika haya maeneo wanashirikiana vizuri mno na kufanya kazi kubwa mno, lakini wakati huo huo hawafanyi wakiwa kimya. Kuna wengine wataimba, kuna wengine wanapiga ngoma kwa ajili ya kunogesha hiyo kazi wanayofanya. Mwisho wa siku mtu analima, anatoka jasho, lakini anatabasamu.
Moja ya vitu mnavyovihamasisha ni pamoja na kufanya utalii wa utamaduni. Nifahamu haya maeneo ya kwenda kufanya utalii ili tuone hayo mambo ya kitamaduni yapo, na kama yapo, yako maeneo gani?
Asante. Eneo la utemi wetu wa Busiya kama alivyoeleza chief, kuna kata 8 ziko ndani ya tarafa ya Negezi ambayo ni wilaya ya Kishapu, lakini kuna kata 2 ziko kwenye manispaa ya Shinyanga ambazo ni Kolandoto na Ibadakuli. Hizi kata zote zina vivutio. Kule kwetu Busiya kuna chemchemi za maji ya moto ambazo mtu anaweza kwenda akashuhudia, na kuna watu wanakwenda pale wanaoga, wanafua. Kuna wengine wanaamini kwamba nikiogea haya maji ya moto nikafanya maombi yangu nitafaidika katika mambo yangu mbalimbali. Kwa hiyo yapo maeneo ya hivyo. Tuna chemchemi iliyo katikati ya hilo eneo la Kishapu, na utafahamu kwamba Kishapu ni wilaya ambayo ni kame kuliko zote kanda ya Ziwa, lakini tuna chemchemi kule katika mojawapo ya kata tulizonazo. Tuna ikulu za aina mbili. Nafikiri ndio chiefdom huku kanda ya Ziwa ambayo inaweza kukuonyesha ikulu mbili ndani ya eneo moja. Tuna ikulu ya Mapango ambayo iko pale na ina vivutio vingine ndani yake, kwa sababu namna ilivyotengenezwa na namna mtemi alivyoweza kwenda kuweka kambi yake pale, ukifika mwenyewe utakubali kwamba hii kweli ilikuwa ni ikulu ya Mapango. Lakini kuna ikulu ya Majengo ambayo moja ni gofu na lingine ni jengo ambalo lipo kamili, na ndio ikulu iliyoko sasa hivi tunayotumia. Na yenyewe ukifika pale utakuta ni eneo ambalo actually mtemi aliyekuwa anapatumia hapo, aliyejenga, ameanza kuongoza eneo la Usia toka miaka ya mwanzoni kabisa ya 1900. Kwa hiyo vivutio ni vingi. Tuna mashamba makubwa ambayo yanaonyesha ni namna gani Wasukuma wamekuwa wakilima. Tuna maeneo ambayo watu wanaenda kufanya hija kama vile Waislamu wanavyokwenda Meka, Wakristo wanavyoenda Roma, na sisi tuna maeneo ambayo Wasukuma wanakwenda kufanya ibada zao za kimila. Kwa hiyo hayo pia ni vivutio vingine ambavyo mtalii yote anaweza kufika na akajionea.
Fika kule eneo la Busiya uweze ukajionea yale ambayo yametunzwa kwa miaka nenda rudi kwa ajili ya kuyarithisha kwa vizazi vya Tanzania vilivyopo na vinavyokuja. Chifu, wewe unafanya mawasiliano na machifu wengine ambao wanaongoza maeneo mengine. Mnapowasiliana wanakuambia na wao wanafanya haya ambayo yanafanyika huko katika eneo la Busiya, ama hizi ni jitihada tu za eneo hili la Busiya na machifu wengine wametekwa na usasa zaidi na wanaona hawezi tena kufanya jitihada za kuweza kuendeleza tamaduni na mila zetu kwa watu wanaowaongoza?
Utakuta tamaduni kama hizi kule Ungoni, tamaduni kama hizi kwa Masai, tamaduni kuna makabila fulani fulani, hata Wachaga nao nadhani wana utamaduni uliokomaa wa haya. Lakini sasa tunapishana kwamba labda kwa maeneo mengine yameingiliwa na miji, lakini kwetu sisi kwenye hii himaya yetu tarafa ya Negezi kule Kishapu watu wanaishi ule utamaduni. Ndio maana tunasema kwamba ukija kwenye tamasha letu na ukija ukashirikiana na watu wetu katika shughuli yoyote kama ya kijamii au ya kibiashara, kikazi, umejiingiza katika utamaduni.
Tunaye Chief Edward Makwaia, chifu wa Busiya. Labda tu atamatishe kwa neno la mwisho, alafu atakuja kutamatisha Nicolaus Luhende ambaye ni msaidizi wa chifu wa Busiya.
Watanzania wenzangu, nawaomba msiache utamaduni. Utamaduni ndio maisha. Ukiwa na utamaduni mzuri, unajenga umoja na unajenga upendo. Na kwetu sisi hata ile kwenda kulima sio kwamba unaenda kulima sababu unalipiwa mshahara au nini. Ni jamii inaenda inalima kutoka sehemu nyingine, nyumba ya mtu itajengwa na kadhalika. Tukiusimamia vizuri utamaduni, pia ni sehemu moja ambapo inaweza kajenga kipato kikubwa, kwa sababu utalii wa utamaduni tuna kabila zaidi 120 na kila moja ina utalii wa utamaduni unaweza kutokea hapo.
Naam, anatamatisha hivyo Chief Edward Makwaia kuelekea Sabasaba, tamasha hili la Sanjo ya Busiya. Ndugu Nicolaus Luhende, wewe ni msaidizi wa Mtemi Edward Makwaia ambaye ametoka kuzungumza. Watanzania wafanye nini?
Hasa kwa vijana, matamasha kama haya wasiache kuyahudhuria. Sisi kwetu hatutozi kiingilio, kwetu ni Ukenyenge, kilomita chache sana kutoka lami ya Kolandoto hiyo inayotoka Mwanza kwenda Shinyanga. Kwa hiyo kwa wale ambao wataweza, itakuwa ni siku ya kupumzika. Panda basi lako asubuhi, kama unatoka Mwanza, kama unatoka Shinyanga, sogea kwenye viwanja vya Ikulu ya Busiya inayopatikana kata ya Ukenyenge, wilaya ya Kishapu, Shinyanga. Uje ujionee haya tunayoyasema. Ni vitu ambavyo ukijionea lazima utatoka na kimojawapo ukasema mimi nakwenda kufanya tofauti na vile nilivyozoea. Haya ni mambo ambayo tukiyaona tutagundua kwamba tumepitwa na vitu vingi, na labda tunaweza tukajiona ni washamba kabisa, kwa sababu kuna mambo mazuri, kuna maadili mazuri ambayo tunayakosa sasa, na ndio maana nchi yetu inakuwa na changamoto nyingi za kimaadili. Lakini kumbe tuanze kuhudhuria tamasha kama hizi, tuweze kujifunza, tuweze kujua historia yetu. Kwa hiyo ni vizuri mkashiriki. Karibuni sana Busiya, tuwe pamoja kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 7 mwezi wa 7, ili basi baada ya hapo tuweze kufurahia yale mema ambayo babu zetu na mabibi zetu ambazo wamekuwa wakifanya, bibi zetu ambazo wamekuwa wakifanya, bibi zetu ambazo wamekuwa wakifanya.